Na kwa hivyo kanisa la Bwana, tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo tuko nayo ya kulileta neno la Bwana siku ya leo. Nashukuru Mungu. Majina yangu ni Apostle John Gitau. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Mimi na wale ambao tuko nao katika ibada ya siku ya leo, tunakaribisha wale ambao wanatuangalia kupitia kwa mtambo wa YouTube, tunawakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Kanisa tukaweze kuambia praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tumewakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka kulisoma neno la Bwana katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili na mstari wa 10, mstari wa 20. Maandiko inasema, but in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor, some for dishonor. Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel of honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Maandiko inasema ya kwamba lakini katika nyumba kubwa, maandiko inasema ya kwamba katika nyumba kubwa kuna vitu sio tu za dhahabu na fedha, lakini kuna zingine za mbao na zingine za udongo, zingine za kufanya kazi ya heshima na zingine ambazo sio za kufanya kazi ya heshima. Maandiko inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye anajitakaza kutokana na hayo mambo ambayo yalikuwa kule juu ya injili potofu, maandiko inasema ya kwamba anaweza kutumika kwa kazi yoyote ambayo ni nzuri na kazi ya Bwana wetu. Maandiko inasema ya kwamba he will be a vessel of honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Nataka niambie kanisa siku ya leo ya kwamba sisi ambao tunasikiliza, sisi ambao tumemwamini Yesu, maandiko inasema ya kwamba tukijitakaza kutokana na hiyo mambo ambayo ni mapotofu, ambayo hailingani na mapenzi ya Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu ako tayari kututumia kwa kazi yoyote ambayo ni njema, kwa sababu sisi tumekuwa vyombo ambazo zinaweza kuwekwa hazina ya Mungu ama zinaweza kutumika na Mungu kufanya kazi nzuri. Maandiko inasema ya kwamba mtu ambaye amemwamini Kristo na ambaye anatembea katika utakatifu, ambaye anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, Bible inasema ya kwamba kwa sababu umetakazwa, Bible inasema ya kwamba Mungu hataona shida kukutumia kwa kazi yoyote iliyo njema. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu mtu ambaye ametakazika na Mungu mwenyewe anaweza kukutumia kwa kazi yoyote iliyo njema. Biblia inasema ya kwamba you can be a vessel, na Mungu akihitaji kuponya watu atakuwa anakutumia wewe. Mungu akihitaji kurejesha amani mahali atakuwa anakutumia wewe. Mungu akihitaji mtu apate wokovu atakuwa anakutumia wewe. Mungu akihitaji kuunganisha na kupatanisha jamii ambayo imevunjika atakutumia wewe. Mungu akiamua kufanya kazi yoyote njema ya kushinda na kuharibu kazi za adui atakutumia wewe. Praise God.
Amen. Amen.
Nataka kila mtu ambaye anasikia hii neno siku ya leo, tumekaa na labda umekuwa ukijidharau. Maandiko inasema ya kwamba hakuna Mungu hana favorites, ama Mungu hana watu ambao wanaitwa favorites. Maandiko inasema ya kwamba mtu yeyote akijitakaza anaweza kutumika kwa kazi yoyote iliyo njema ya Bwana. If you sanctify yourself, you can be useful or you can be used by the master for any good work. Na siku ya leo ninaomba kanisa na ninataka kuliambia kanisa ya kwamba God Wants a church that is sanctified. Mungu angetaka kanisa ambalo limetakasika. How are you sanctified or how can you be sanctified? Mtu ambaye ni sanctified, neno sanctification inamaanisha ya kwamba you have set yourself apart. Bwana asifiwe. To be sanctified is to be set apart, ama kuwa mtu ambaye umejiweka kando na mambo mengine yote. Watu mara nyingi ambao wanajua kujitakasa huwa unakuta ya kwamba maisha yao haieleweki. Hawezi enda mahali popote, hawezi ongea maneno yoyote, hawezi shiriki katika party zozote. If you, mtu ambaye anajua kujitakasa, nataka nielezee ya kwamba maisha yake huwa ni vile maandiko inasema kwa kitabu cha Peter ya kwamba we are peculiar people. Ni mtu ambaye hawezi akaeleweka na watu wengine. Unaweza kukuta watu wanacheka, yeye saa hiyo ndiye analia. Unaweza kukuta ya kwamba watu wanaenda maeneo yoyote na kufanya kitu yoyote, lakini wewe hauwezi kaa kama wao. Unaweza kukuta ya kwamba watu wanafanya kazi yoyote, lakini kuna kazi hautafanya kwa sababu unataka kukaa mtu ambaye amejitakaza. Kuna tofauti ya kutubu na kutakazwa. Kutubu ni kufanya dhambi na kumwambia Mungu nisamehe kwa sababu ninakiri ya kwamba nimekosa. But to be sanctified is to be set apart. Ni kukaa kando na watu wengine wote. Uelewe ya kwamba wakati unaenda na unaona kikundi kikubwa cha watu, kuna mambo wanafurahia na wanapenda kuifanya ama kushiriki, wewe wakati kama huo unakuta ya kwamba you are not a part of it. Praise God.
Amen.
To be sanctified kuna gharama yake, kwa sababu unaweza kukuta ya kwamba siku kama ya leo, sijui kama ni leo ama ni jana, kila mtu atakuwa anatazama hii mipira inaitwa UEFA. Unaweza kukuta ya kwamba everybody is watching hiyo mchezo wa UEFA, lakini wakitazama wewe uko mahali pengine. Unaweza kukuta ya kwamba kila mtu anafungulia TV yake na anaingia kwa kikundi fulani ama kipindi fulani. Kuna zile ambazo watu wanapenda sana, sizijui sana, huwa ninasikia watu wakisema Niger Cinema na sijui hizo zingine ni gani, na huwa wanasema ni mzuri. Lakini mtu ambaye ni sanctified utakuta ya kwamba amejitenga na vipindi kama hizo. Unaweza kukuta ya kwamba kila mtu ako kwa siasa saa hii, wanaongea juu ya mambo fulani ya siasa, but because you are sanctified you cannot be a part of those talks. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye amejitakaza, kuna mavazi ambayo kila mtu huwa anapenda kuvaa, mavazi ambayo inaonyesha viungo vya mwili wa mtu, ama ingine inaonyesha muscles na mambo mengine. But anybody who want to sanctify himself, kuna mambo hatafanya, na si kwa sababu hana uwezo wa kufanya, atakosa kufanya kwa sababu anataka kujiweka kando. Praise God.
Amen.
Anataka kujitenga ndiyo Mungu amtumie. Mtu wa Mungu siku ya leo, kama vile ambavyo nilikuwa nimefundisha mbeleni, ninasema ya kwamba Mungu kuna mambo mengi anataka kutumia watu wake wakaweze kufanya. Bwana anakuambia siku ya leo ya kwamba angetaka kukutumia ukaweze kuwa mtego kwa wale ambao wanamchukia Mungu. Praise God.
Amen.
Mungu angetaka kukutumia uwe mawe ndiyo ionekane ya kwamba our God cannot be removed. Mungu anaweza kukutumia kama daktari ukaweze kuponya watu wa Mungu. Mungu anaweza kukutumia ukiwa mpatanishi ukaweze kukapatanisha jamii ambazo zimetengana. Mungu angetaka kutumia watu wake kwa mambo mengi mazuri. Mungu angetaka kukutumia as an intercessor. Praise God.
Amen.
Usimame katika nafasi fulani na ukaweze kuliombea taifa, ukaombee jamii na ukafanye mambo mengi. Siku ya leo nataka kanisa likaweze kufahamu ya kwamba when you sanctify yourself, Mahali ambapo uko ni vizuri ukaweze kujua ya kwamba I'm not a person like any other. Mungu akitaka kufanya jambo ataangalia kile chombo ambacho kiko mahali pale na atakitumia vile ambavyo anataka kufanya, atafanya kupitia kwa maisha yako. Are you ready to be used by the Lord? Praise the Lord. Ninakuuliza mtu wa Mungu, uko tayari kutumiwa na Mungu kufanya kazi yake? Kwa sababu Mungu hatakuja hapa duniani asimame na microphone aanze kusema the Bible says. Angetaka mtu amejitakaza akaweze kulileta neno lake. Are you the one that is going to be used? Are you sanctified? If you are sanctified, God is going to use you. Praise God. Kuna mahali ambapo Mungu huwa anaenda na anakuta ya kwamba there is no justice here. Hakuna ukweli hapa. Mungu hutafuta chombo ambacho kimetakaswa na huwa anakipeleka pale, anakifanya kuwa judge, anakifanya kuwa mtu ambaye atafanya hukumu yake ya ukweli na ya haki ikaweze kufanyika pale. Mtu wa Mungu, siku ya leo nataka nikuambie ya kwamba mtu yeyote akijitakaza anaweza kutumika kwa kazi yoyote nzuri ya Bwana. Wakati unapotumika na Mungu kwa kazi yoyote nzuri yake, nataka ukaweze kufahamu ya kwamba kitu ambacho hutumika kwa kazi nzuri hakiwekwi mahali popote. Praise God.
Amen.
Umeshawahi kukuta kikombe ya dhahabu ikiwa imewekwa na kule nje? Sema hapana. Praise God. Kikombe ya dhahabu hawezi kuwekwa pande ya nje kwa sababu ni kitu ya dhamana. Hata kijiko ile ya mti ambayo huwa inatumika kukoroga chakula hauwezi ukaikuta kwa dustbin. Huwa inawekwa mahali pazuri na huwa inatunzwa vizuri. Praise God.
Amen.
Chombo chochote ambacho kimetakazwa na kinatumika kwa kazi nzuri, nataka nikuambie ya kwamba mwenye hicho chombo huwa anakiweka mahali pazuri, anakiangalia vizuri kwa sababu kinatumika kwa kazi nzuri. Sijawahi ona chombo kizuri kikiwekwa mahali baya ama kikiwa abused kwa sababu ya ile kazi ambacho kinafanya. Nimeshatembea mahali na nikakuta mtu ambaye ako na cupboard. Cupboard inaitwa kabati, eh? Na ndani nilipoangalia nilikuta kuna vijiko vizuri, nikakuta kuna visu, nikakuta kuna masahani mazuri, nikakuta hata kuna vikombe vizuri, na nikakuta vitu nyingi mzuri mzuri, mpaka zile bakuli za zinaitwaje, hot dish, nikazikuta pale. Lakini pale kuna kitu siwezi angalia, siwezi angalia kifagio pale, it cannot be there. Praise God.
Amen.
Hapo kuna vitu ambazo siwezi enda kuangalia kwa sababu haziwezi kuwa hapo. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba mtu yeyote akijitakaza anaweza kutumika na Bwana kwa kazi yoyote iliyo njema. Praise God.
Amen.
Adhuhuri ya leo, bila kuchukua muda mrefu, nimekuambia mtu wa Mungu, kuna kazi nzuri ambazo Mungu huwa anataka zifanyike. Mungu angetaka kutumia mtu kama shoka. Mungu anataka kutumia watu wake kama mshale. Mungu anataka kuwatumia watu wake wakaweze kuwa rungu. Mungu angetaka kuwatumia watu wake wakaweze kuwa vyombo ama wakaweze kuwa hata silaha za kufanya kazi ya Mungu nzuri. The only qualification ni kujitakaza. Praise God.
Amen.
Qualification ni kujitakaza. Na siku ya leo ninataka nikaweze kutangazia kanisa, God is looking for such people. Mungu anatafuta watu hawa, wale ambao wamejitakaza na wakaweze kutumika kwa sababu ya kazi nzuri. Kuna watu wanahitaji uponyaji.
Kuna watu wanahitaji kupatiwa maneno ya kuwatia moyo kwa sababu wamepitia hali ngumu na wangetaka wakapatiwe maneno ya uponyaji. Kuna watu Mungu anatafuta wakaweze kuhubiri injili njema, kwa sababu kila wakati wakienda kwa television zao, wakienda kwa magazeti, wanakuta mambo ambayo inaitwa breaking news. Praise God. Na ni kweli, they break the hearts. Si ni kweli? Ukiona breaking news huwa unatarajia kuona nini? Unaweza kukuta kweli kuko na breaking news na ukute ya kwamba wanasema ya kwamba watu wameokoka kuokoka leo. That is the breaking news. Huwa unakuta breaking news, Al-Shabaab wameshambulia mahali fulani na wakaua watu kiasi fulani. Unaenda mahali unakuta breaking news, kuna nyumba imechomeka na kuna watu 500 ndani. Breaking news, kuna mahali watu walikuwa wamejenga na hizo nyumba zote zimebomolewa. Breaking news, mtu fulani ambaye alikuwa mahali fulani hayuko tena, amepumzika. Breaking news, unakuta ya kwamba indeed they break the hearts. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata mwenye kuziita breaking news alijua ya kwamba zinafundisha, zinavunja watu. Mungu angetaka watu wa kupeleka good news, not breaking news. Praise the Lord. Mungu anatafuta watu ambao watatumika naye kufanya kazi njema. Kuna kazi nyingi njema ambayo Mungu anataka ifanyike duniani. Kuna watu ambao wamefika mahali na kwa sababu ya ile maisha wanaishi, wanaamini ya kwamba mimi Mungu aliachana nami na hata siwezi nikapata msamaha. Na siku ya leo huwa anaishi akijua ya kwamba mambo yangu imeisha. Kuna watu ambao ni wagonjwa siku ya leo na wamejaribu kila hospitali, wameshindwa kupona ama imekosa jawabu, na Mungu anatafuta watu ambao wamejitenga, ambao wataenda kumwambia ya kwamba take heart, kwa sababu Simba wa kabila ya Yuda ameshinda haya yote, kwa mapigo yake tumepata uponyaji. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kwenda mahali na wakute kila mtu ameingiwa na hofu na uoga kwa sababu ya dalili ambazo anaona, na awaambie ya kwamba hata saa hii nataka niwaambie ya kwamba tukimrudia Mungu kwa mioyo yetu yote atagairi na tutaishi. Praise God.
Amen.
Mungu anatafuta watu ambao wataenda wakute jamii na wakute ya kwamba wamekandamizwa na shetani, na aende awaambie ya kwamba for this purpose was the Son of God made manifest to destroy all the works of the devil, all the works of the enemy, na aweze kuomba nao aharibu kazi zote za adui, na hiyo jamii iendelee kumtukuza Mungu kwa sababu kuna chombo ambacho kinatumika. You can become a vessel in the hands of the master, and God is about to use you for great things to the glory of God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Watu wa Mungu, siku ya leo ninataka nikuambie ya kwamba dunia imepitia mahali pagumu. Dunia imepitia mapito ambayo haikuwa mchezo. Wamefika mahali na wakaanza kutabiri. You know the problem in the world. Wakiona hata mambo ya hii corona huwa wanasema basi tunaisha, kwa sababu hawajui kitu kingine. Dunia inajua kutusema ya kwamba wacha tuachilie wanasayansi watafute tiba ya hii magonjwa. Kama wanasayansi wakisema tumeshindwa, wanasema basi sasa kila mtu ajiandae, kwa sababu sasa tumefika mwisho, hakuna mtu ataokoka. Praise God. But I thank God in the world kuna watu wa Mungu, na ni wewe na mimi na yule mwingine ambaye amemwamini Kristo, na ninakuambia siku ya leo ya kwamba mahali tumefika, Mungu anatafuta vyombo vyake. There is a great revival that is coming to the world.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna revival kuu ambayo inakuja duniani, na hii revival haitaletwa na watu ambao hawajajitakaza, inaletwa na watu ambao wamejitakaza. Wakati dunia imekosa tumaini, tutaenda kuweka tumaini ndani yao, na sio tumaini tu peke yake, we will declare and God will perform.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tutaenda mahali tukute mahali uchumi umeanguka, na tuwaambie ya kwamba Mungu wetu anaweza kuwainua. There is lifting up hata kama mumeanguka. Na tukisema ya kwamba kuna kuinuliwa kwa mtu ambaye ameanguka, God will start lifting them up.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu anatafuta watu ambao wamejitakasa, watu ambao wataenda wakute mama amefika mahali na amesema nimefika mwisho, mimi sitakaa pale na mambo yangu na hiyo jamii imefika mwisho. Aende amwambie jipe moyo, kwa sababu Mungu yuko, na hali ambazo zilikuwa zimemlemea aende asimame katika pengo na Mungu asiondoe zote. Nimekuambia you can be a vessel. Na ukiwa vessel mahali ambapo umesimama na kuambia ya kwamba kwa sababu yako, akiwa alikuwa anajaribu kuondolewa, utaenda na umawe wako useme, Mungu, nimejiunganisha na huyu mama kwa maombi. Mahali anataka kuondolewa, hataondoka katika jina la Yesu. Watajaribu na watashindwa. Praise God.
Amen.
Kuna mahali utaenda na hiyo umwiba wako kama vile tulisoma siku ya leo, na useme ya kwamba Mungu, ninasimama na hii jamii, na kwa sababu inateswa na Mungu umesema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kulitesa kanisa lako afanikiwe, kwa sababu ni kama kugonga mwiba. Useme ya kwamba nimesimama na hili kanisa, nimesimama na huyu mtu, na kuanzia siku ya leo hataondolewa tena, huyu atashinda mambo yote. Na ninakuambia, once you declare that, God will perform that.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kile ambacho utasema Mungu atakifanya, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba you are a vessel in the hand of the Lord. Mungu atakutumia kwa njia yoyote ambayo ataona ni nzuri kukutumia, ndiyo akaweze kujulikana duniani.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tuliambiwa ya kwamba wakati Farao amefanya moyo kuwa mgumu ni kwa sababu Mungu angetaka kufanya miujiza zaidi. Mungu anataka kufanya miujiza zaidi, ndiyo dunia ikajue ya kwamba there is God in heaven. Mahali tumefika, as I finish, kwa sababu nataka kumaliza na tutaomba na mahitaji ya kila mtu aliye na hitaji. Dunia inahitaji kumjua Mungu. Wamejua masomo, wamefundishwa kila kitu, mpaka Mungu ameanza kuondolewa duniani. Ukienda mahali kwingi, mambo ya Mungu huwa inachokesha watu, lakini Mungu anataka kuhakikisha ya kwamba amerudishwa duniani. Praise God.
Amen.
Mungu anataka kurudishwa. Watu wamekuwa werevu mpaka ukienda kila mahali unakuta ni irrigation. Saa hii hawategemei mvua watu wengi. Ukienda kila mahali unakuta ya kwamba hata vitu ambazo ni original walitoa kuku, tunapatiwa kuku generic, mpaka wamefika mahali wamesema ya kwamba wako na uwezo wa kuumba binadamu mwingine bila kutumia njia ya Mungu ile ambayo wanaita cloning. Kuna mambo mengi ambayo imekuja kumuondoa Mungu duniani, lakini Mungu hataondolewa. We are going to represent God here, and where there is no answer, God will become an answer.
Amen.
Dunia itajaribu kila kitu, lakini kuna mahali watafika waseme ya kwamba hapa tumeshindwa. Mahali wameshindwa, tutachukua kutoka hapo na tutaendelea kusema this is God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na Mungu atatenda mambo makuu. Kuna mahali ambapo utakuta ya kwamba kuna vita na imekosa kufika mwisho, na ukisimama pale ukianza kumwabudu Mungu katika beauty of his holiness, there will be an ambush, na maadui watatawanywa, watashindwa, kwa sababu God is still at work.
Amen.
If you sanctify yourself, You'll be used for good work.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kabla sijaombea mahitaji ya watu, kwa sababu ninataka kuombea mahitaji ya watu, ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye ako hapa, kuna mtu ambaye ananisikiliza siku ya leo, na umekuwa ukiishi maisha ya kawaida bila utakaso na bila kumwamini Yesu. Utatumikaje kama haumjui Yesu? Nataka ukaweze kuomba hili ombi pamoja nami. Before you are sanctified, nataka umpokee Yesu katika maisha yako. Omba pamoja nami useme, Bwana Yesu, naja kwako, nioshe dhambi zote na maovu na makosa. Bwana, nimetubu na ninakuomba siku ya leo ukanipokee. Ninakuita, ingia ndani ya moyo wangu, fanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo mimi ni wako. Ninakuomba nitakaze Bwana, nitumie kwa njia yoyote utakayo, kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeamini na nimeokoka. Amen and amen. Kutoka hapo kwama umempokea Yesu kupitia kwa hilo ombi, ni vizuri kuna namba nitakupatia pale mwishoni ambayo unaweza kutupigia, utuambie ya kwamba ulimpokea Yesu katika maisha yako. Nataka siku ya leo, kama vile maandiko imesema ya kwamba mtu yeyote akijitakaza atatumika kwa kazi yoyote njema. Ukiwa hapo na uko na mahitaji ambayo uko nayo, nataka tukaweze kumwamini Bwana akaweze kukutembelea na akaweze kukutendea katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anawatumia wale walio wake kufanya kazi yoyote iliyo njema. There is hope where there is no hope, in the name of Jesus. Nataka tukamwamini Bwana katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, adhuhuri ya leo ninakuita Baba, na ninaomba ukaweze kuwakumbuka walio mbele zako. Wengine Mungu ni wagonjwa, wengine wamevunjika mioyo, wengine wamepigana vita na wamekosa Baba kuona kuwa na tumaini kwa sababu zimekuwa kali. Wengine wako na vitisho ambazo wametishwa nao maishani. Wengine Mungu wameelekewa na adui kupitia kwa familia zao, watoto wa Bwana wamekuwa wakaidi. Wengine Mungu wetu, wake zao na waume zao wamekuwa wagumu kuishi nao. Mungu tazama, kuna tisho la divorce, kuna tisho la separation katika maisha yao. Jehova Mungu, wengine ambao wako mbele zako siku ya leo, Mungu wetu, kazi zao zimeanguka, biashara zao zimeanguka. Mungu wetu, matarajio ambayo walikuwa nayo imeharibiwa kupitia kwa hali ya kiuchumi ambayo iko duniani. Kuna wengine katikati yetu ambao Mungu hawajui kesho kutakuwa namna gani. Ninakuita Baba, ninakuomba kwa wale ambao wanakuamini katika masomo yao, wanakuamini, ukawalinde kutokana na nguvu za giza. Wale ambao Bwana wameinukiwa na kazi za shetani kupitia kwa uganga na uchawi, siku ya leo Baba, twakuamini kwa sababu ya watu wako, ukatufanye kuwa vyombo mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Wagonjwa wote wapokee uponyaji, wale ambao Mungu wamebebeshwa mizigo mizito wapate pumziko mbele zako. Pigania watu wako, inua watu wako, bariki watu wako, panua watu wako, washindania watu wako. Ninazivunja kazi zote za adui kinyume na maisha yao. Ninabariki kwenda kwao na kurudi kwao Baba, kila hatari ambazo zimewekwa kinyume nao, mitego ambayo adui ameweka kinyume nao, nimeiharibu kwa jina la Yesu. Baba, nakuamini, tuma ushindi na wokovu katika maisha yao, katika jina lako kuu Yesu.